A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue nafasi hii kuwakaribisha watazamaji katika kipindi hichi, kipindi kitukufu, kipindi kilichobeba jina ya Almuslimul Haq, Muislamu bora, Muislamu wa kweli aliyejipamba na Uislamu wa kweli. Na kabla ya kuendelea na kuzungumzia kuhusiana na kipindi chetu, nitoe hongera kwetu sisi na kwa Waislamu wote duniani kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mwezi huu utushukie kwetu sisi kwa kheri na baraka, uwe ni sababu ya kuzidisha mema yetu, uwe ni sababu ya kufutika kwa madhambi yetu, lakini pia uwe ni sababu ya kunyanyuka daraja zetu, iwe ni sababu ya sisi kuingia katika pepo za juu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waumini huko akhera. Allahumma amin.
Amin.
Lakini pia nikiwa na mwenzangu Al-Akh Mundhir bin Pandu bin Ali, tukiwa pamoja katika kipindi hichi chetu cha leo, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe uwezo wa kuzungumza yenye kheri na kuweza kufaidika sisi pamoja na nyinyi. Allahumma amin.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Na pale Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ni mwenye kuweka katika ardhi hii kiongozi. Malaika wakajiuliza, wakamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala kwa tabia yao ya kuwa wao hawana elimu ya ghaib, hawana elimu mutlaq kama aliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamuuliza, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, unafanya kiongozi ndani ya ardhi hiyo ili aje kufanya ufisadi, aje amwage damu, hali ya kuwa sisi tupo tunakutukuza ewe Mola mtukufu. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu kwa kuambia, hakika mimi najua yale ambayo nyinyi hamjui. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ni sehemu ya lengo la kumleta mwanadamu hapa duniani kuwa kiongozi, kiongozi wa kuja kufanya imaratul ardh, kuimarisha ardhi. Sasa swali, mwanadamu huyu ataimarisha vipi ardhi? Kuimarisha ardhi kuna njia nyingi tofauti tofauti, haziwezi kuhesabika kwa idadi, ikiwemo kuimarisha kwa kuhifadhi mazingira yake ardhi hii, kwa kuto kuharibu mazingira yake, lakini pia kuijenga ardhi hii iwe ni nzuri, kuwa na maendeleo, mwanadamu aishi maisha mazuri katika ardhi hii, lakini pia kuimarisha kwa kufanya ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amejenga ardhi hii, ameiumba ardhi hii na vinginevyo vyote kutokana na mbingu na vilivyokuwa ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeviumba, kwa hivyo yeye ndiyo anastahiki ibada. Kwa hivyo sehemu ya kuimarisha ardhi ni kumwabudu yule ambaye ameumba ardhi hii. Kwa hivyo hili ndiyo lengo kubwa la kuweza lengo kubwa la mwanadamu kuletwa hapa duniani, kuimarisha hii ardhi. Lakini sasa Lakh Yaqub, lengo hili hawezi kulifanya mwanadamu peke yake. Lazima wanadamu washikamane wote kwa pamoja kuweza kutekeleza lengo hili. Hawatoweza aslan kundi moja au afrad, watu tofauti tofauti, watu kadhaa zenu kuweza kutimiza lengo hili kubwa la kuimarisha ardhi. Kwa hivyo hapo tunalo lengo tayari la kuwa kuimarisha ardhi. Lakini kwa upande wa pili sasa, tukija tuangalie tabia za hawa watu waliokuwepo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kimaumbile amewaumba wanadamu kuwa tofauti. Utofauti umuman umekuja katika sehemu nyingi. Utofauti wa kikabila, utofauti wa kilugha, Utofauti wa kitabia, utofauti wa ufahamu. Watu wamekuwa na fahamu tofauti tofauti. Hata katika bia moja, mazingira moja, unaweza ukapata watu wenye ufahamu tofauti tofauti. Sasa lazima sisi tuwakusanye watu hawa wawe katika kundi moja, wawe na nguvu moja, ili waweze kutimiza lengo la kuimarisha ardhi, kwa sababu lengo ni kuimarisha ardhi na hatuwezi kuimarisha bila ya kuwa watu wamekuwa wamoja. Hizi sasa tutaweza vipi sisi kuweka hizi tofauti pembeni na kuwafanya watu wawe wamoja ili waje kutimiza ardhi, ili waje kutimiza lengo lao la kuletwa katika ardhi ambalo ni kuimarisha. Kwa hivyo Sheikh Yaqub, ili kutimiza hili, ina maana kitu kitakachokuja hapa katikati ni kitu muhimu sana. Ni kitu gani hicho? Ni kuwa na tabia njema. Kuwa na tabia njema kunawafanya watu wawe na uwezekano mzuri waweza kuelewana, kuweza kufahamiana, kuweza kuishi kwa pamoja bila kuishi kwa mtafaruku na kutofautiana. Hizi tabia zinakuja kuwakusanya katika kundi moja, kuwakusanya katika mshikamano mmoja. Mshikamano huu ndio ambao utakuja kutimiza lengo la kuletwa wanadamu katika ardhi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akitangazia akasema, ad-dinu al-muamala, dini ni kufanya muamala, ni kujua kuamiliana na wenzako. Ukiweza kuamiliana na wenzako, basi hapo ndipo dini kweli umeipa haki yake. Lakini pia katika kuonesha umuhimu wa tabia njema, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akasema, al-iman bid'atun wa sittun au bid'atun wa sab'una shu'ba, imani ni 60 na au 70 na, imegawanyika katika makundi 60 na au 70 na, kwa mujibu wa riwaya zilizotofautiana kwa mujibu wa riwaya zilivyokuja kutoka kwa masahaba ridwanullahi alaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, sehemu bora ya imani ni kusema la ilaha illa Allah. Hii inamathil vitu viwili, inamathil aqida iliyokuwepo ndani ya nafsi, ndani ya moyo, lakini pia inamathil alkalima tayyiba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema qawlu la ilaha illa Allah. Hii inamathil vitu viwili. Kitu cha mwanzo ni kuwa na aqida sahihi katika nufus, lakini pia la pili ni kusema alkalima tayyiba, neno jema, neno zuri. Neno hili linamathil sehemu katika iman. Lakini akaja akaongezea kwa kusema wa adnaha imatatu al-adha ani tariq, na sehemu ndogo ya iman ni kuondosha uchafu katika njia. Hii inamathil kitu gani? Kitu cha tatu, hii inamathil al-amal, kwa sababu imatatu al-adha ani tariq, kuondosha uchafu katika njia au kizuizi chochote kinachowakwaza watu katika njia, ni sehemu ya amal, ni kitendo. Kwa hivyo baada ya kuwa na iman, baada ya kuwa na qaul iliyokuwa njema, alkalima tayyiba, kisha kuna kuja al-amal. Al-amal ni sehemu ya iman. Haiwezi kakamilika imani ya mtu bila kuwa na amal katika maisha yake, amalu salih ikikusudiwa hapa. Lakini pia cha mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia kwa kusema wal haya'u shu'batun min al-iman, au wal haya'u shu'batun min shu'abi al-iman, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Na haya ni sehemu katika iman. Haya ni kuwa na kitu gani? Haya ni pale kuwa na hisia fulani, shuur fulani katika nafsi inayokuzuia wewe kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na inayokufanya wewe kufanya maamrisho, ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kuzifanya kamili, kuzilinganisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako na kulinganisha mapungufu yako, ukahisi taksir, ukahisi haya, ikakufanya usifanye taksiri yoyote mbele ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya yote, alhaya imekuja kumathil kitu gani? Alhaya imekuja kumathil tabia njema, kumaanisha kwamba tabia njema nayo pia ni sehemu katika imani. Kwa hivyo imani imemathiliwa na itikadi sahihi katika nafsi na katika moyo, lakini pia imemathil na neno zuri katika ulimi, lakini pia na matendo mema, lakini pia na tabia njema. Kwa hivyo leo insha Allah tutachukua moja Katika hizi tabia njema ambazo Uislamu umekuja kutuhusia kushikamana na tabia njema hizi ili kuja kutimiza lile lengo letu, lengo la kuimarisha ardhi.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na kumtakia ziada za rehma mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni fursa njema kupata wakati kama huu kuzungumzia miongoni mwa vitu muhimu sana katika jamii, ikiwemo hasatan kwa hali ya umaalumu jamii ya Kiislamu. Naam, jamii zote zinahitaji, umma wote kwa ujumla, Waislamu na wasio Waislamu wanahitaji tabia njema. Utakuta hata umma nyingine nazo zinahimiza katika wasio kwa Waislamu tabia njema, lakini sisi Waislamu ala khususia katika jambo ambalo ni la umuhimu zaidi na katika hali ambayo ya umaalumu zaidi special kwa ajili ya hichi kitu cha tabia njema. Na kama ulivyotangulia kuzungumza Akhi Ali, ni tabia njema zinahitajika katika jamii, katika Uislamu ili kukamilisha hii dini ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimetumwa ili nitimize tabia njema. Katika yale ambayo nimetumwa kwa ajili yao, basi ni kutimiza tabia njema katika umma, watu waishi katika hali ya kuwa na tabia njema. Na hadithi ipo nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia umuhimu wa tabia njema, na leo tutataraki, tutazungumzia tabia hiyo ya al-ithar. Ni nini ithar? Tabia ya ithar tunasema ni takdimu an-nafsi au takdimu al-ghairi ala an-nafsi fi hududhiha ad-dunyawiyya raghbatan fi hududhiha ad-diniyya. Baadhi ulama, baadhi ya maulama wameelezea taarifu ya al-ithar kwa namna hiyo. Al-ithar katika lugha yetu ya Kiswahili tunazungumzia ni tabia ya kufadhilisha, ni kumfadhilisha mwingine ukaiacha nafsi yako
Sawa.
katika mambo ya kidunia. Lengo lake nini? Lengo lake sio madhi, upate labda kusifiwa au uonekane wewe kwamba ndo mwema zaidi. La, lengo lake ni raghbatan fi alhududhi ad-diniya, kwa ajili ya kupata malipo kwa Allah tabaraka taala. Kwa hiyo unafanya hichi kitu, unaiacha nafsi yako ijapokuwa ina haja katika jambo fulani, unamtanguliza mwenzi wako mwingine katika hii kadhia kwa ajili ya kupata radhi za Allah tabaraka taala katika jambo hili. Na utaona tabia ya al-ithari, kufadhilisha wengine na kuiacha nafsi yako ukaiweka nyuma, ni tabia kubwa sana ambayo inajenga mujtamaa wenye upendo na amani, na mujtamaa ambao unajitahidi wakati wote kwa ajili ya kuendea mambo ambayo ya kheri, kwa sababu nafsi ikiwa ina tabia ya kuwa yao inajihusisha na mambo yao kama yao, hapa tutakuwa ugomvi, kwa sababu kila mmoja akijihusisha na kitu yeye, kila mmoja akijihusisha na kitu yeye, hapa haitotokea ile itifaki ambayo iliyotokea kama ulivyozungumzia Sheikh Ali hapo nyuma ya kwa watu pamoja, haitotokea kwa sababu kila mmoja anataka chake. Lakini ikitokea hii kwamba namfadhilisha mwenzangu, naridhika kwamba hiki nilichokuwa nacho apate mwenzangu kwanza kabla ya mimi, itakuwa ni katika ni jamii tunaitengeneza jamii nzuri zaidi, jamii yenye mshikamano na nguvu katika kupendana na kuendea mambo ya kheri. Na utakuta tabia hii inapokuwepo katika baadhi ya watu, ikiwepo katika jamii fulani au kwa watu fulani, utakuta kila mmoja hii tabia inamwathiri. Utakuta kila mmoja anamtanguliza mwenzie. Baada ya kujiona wewe peke yako ndio unatanguliza wenzako, basi utakuta kila mmoja, tafadhali Sheikh, karibu Sheikh, chukua wewe kama kitu umekuja nacho, basi kama unamtanguliza mwenzio, basi mwenzio naye anakataa, anataka wewe uanze mwanzo. Anakuwa anairithi ile tabia katika moyo wake tilqaia, kwa sababu ameshaiona kutoka kwako wewe. Kwa hiyo mazingira haya au tabia hii ni tabia kubwa sana ambayo naweza nikasema ni katika tabia ambazo zinakaa qimma katika mlima wa tabia. Basi hii ni tabia ambayo ipo katika kilele, katika tabia ambazo zipo katika vilele. Ni tabia ya juu kabisa ambayo ndani yake zinazalikana tabia nyingi za ukarimu na mambo mengine.
Sawa.
Yani yatafarra, Hii tabia inatoa furuu, inatoa matawi ya tabia nyingine ambazo zipo nyingi nyingi kutokana na tabia moja tu ya al-ithar, kumfadhilisha mwenzio, ukaiacha nafsi yako ukamfadhilisha mwenzio. Na ndio imekuja katika Qur'ani, walau kana bihim khasasa, hata kama wewe unakihitaji hicho kitu ukaona hapana, hiki kitu basi ni bora akipate ndugu yangu, mimi kwanza nitasubiri, nitangojea, huenda Allah tabaraka taala akanipa chingine zaidi ya hiki. Au hata kama hujapata ukasema ni bora apate ndugu yangu, pengine yeye ana haja zaidi, anahitaji zaidi kuliko mimi, basi hii inajenga mapenzi. Kwanza wewe unajihisi kwamba si kwamba mbora kuliko mwingine, lakini lingine yule mwenzio anajihisi kwamba wewe unampenda sana kiasi ya kwamba umemfadhilisha katika kitu ambacho wewe mwenyewe una haja nacho. Ni kadhia ambayo iko kama hii. Kadhia hii tukizidi kuichambua na tukizidi kuielezea huko mbeleni, tutakuja kujua jinsi gani kadhia ina manufaa makubwa sana na inaleta faida kubwa zaidi na zaidi kwa watu katika jamii.
Naam.
Hapo ni baadhi ya tu ya kuizungumzia na maulama wengi wamekuja kuizungumzia katika janibi tofauti tofauti hii tabia, lakini tumeona bora tuchukue baadhi ya taarifa hii ambayo wameelezea baadhi ya maulama ili iwe wazi zaidi kwa watu.
Sawa sawa. Shukran sana Akhi Yaqub kwa kutupa maelezo mafupi kuhusiana na ithar ni kitu gani. Sasa nimwombe Akh Mundhir atupe japo mfano mmoja wa ithar katika waqi. Je, sehemu gani ambapo Muislamu ataweza kuileta tabia njema hii, ili tumalizie hapa na tuchukue fasil fupi ili turudi tena baada ya fasil.
Naam. Inawezekana mtu baadhi ya wakati akawa kaenda hospitali, lakini akamkuta mwenzake naye pia anataka kuingia kwa daktari, basi inakuwa ni nafasi nzuri pia ya kumfanyia ithar, akamtanguliza na kumwona bora mwenzake, na hii pia itapeleka mapenzi na kuleta ule uwiano ambao unakusudiwa kufikiwa.
Naam. Ndio. Allah. Sawa sawa.
Naam.
Sawa sawa. Shukran sana.
Kwa hiyo inakuwa ni muhimu katika jamii kujipamba na sifa kama hii, kufikia malengo kama haya.
Subhanallah. Japo yeye mwenyewe amekuwa na haja pia, amekuwa na maumivu kama alikuwa nayo mwenzake, lakini akamfadhilisha kuwa bora mwenzake atangulie kwenda kumwona daktari, ajicheleweshe yeye, japo pengine yeye ndio aliyofika wa kwanza, lakini akamwacha mwenzake atangulie.
Naam. Anaye mwenzake. Naam. Jicheleweshe, naam. Kafika wa kwanza, naam. Naam.
Mfano mzuri sana Lakh Mundhir wa kufanya jamii wawe na tabia ya ithar, na hiyo ni sehemu ya maidani.
Naam.
Hiyo ndo maidani yenyewe.
Naam.
Watu wangapi wanaumwa, watu wangapi wanakwenda mahospitalini na pengine wakakuta na wenzao pia wanaumwa, basi ni nafasi wao kuachia wenzao waingie, taban kwa kuangalia hali yenyewe ilivyo.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Ikiwa mtu amekutwa na dharura zaidi ya kukutana, basi hapo tena inachungwa nafsi na dharura inapimwa wakati wake inapotokea.
Dharura, naam.
Shukran sana Lakh Mundhir kwa mfano huo mzuri, na inshallah tuchukue mapumziko mafupi kisha turejee baada ya hapo. Naam, ndugu watazamaji, karibuni tena baada ya mapumziko mafupi. Tupo tukiendelea katika kipindi chetu hichi cha Muislamu Bora na mada yetu ile ile iliyopita, mada ya ithar, na tupo na al-akh Yaqub na al-akh Mundhir. Tukianza al-akh Mundhir, tunaomba utupe mfano mmoja hai uliokuwepo katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao una dalili na una mfano mzuri wa tabia njema hii, tabia ya ithar.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, ni pale Muhajirin walipohama na kwenda zao wa Madina, basi Answari waliwapokea.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba washirikishe katika mali zao na nyumba zao katika
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
kuishi pamoja pale, kutokana nao wamehama kule na yale madhira waliyopata kule, na unajua pale Madina ni wageni wale.
Na waliacha manake mali zao, waliacha vitu vyao.
Wameacha mali zao na vitu vyao wameviacha kule. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
aliwataka kwamba washirikane nao katika mali zao, na wao tena kwa baadaye zikija zikapatikana ngawira zile ambazo kikawaida hupewa hawa muhajirini ili kuwasaidia, basi muhajirini walikataa lile, wakatanaza Answar naam,
Naam. Ndio, ndio. Ansar. Rudia kidogo ili kupata.
naam, Basi Answar jambo lile walilipokea na wakasema kwamba watashirikiana nao katika mali zao na nyumba zao, lakini hawatuchukua zile ngawira ambazo watazipata kwa kuwasaidia wale muhajirina pale Madina.
Allah.
Ni sehemu ni wageni wao, walikataa lile.
Ndio.
Hii inaonesha jinsi gani Answar walivyokuwa na hii tabia ya ithar, na hii ukiangalia ndio iliyopelekea mpaka ile mujtama kuwa na mapenzi baina yao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na katika Qur'an nadhani pia Allah ameelezea hichi kisa bitafsil
Naam. Naam. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sahihi.
na
Lakh Mundhir alisema katika Surat Al-Hashr,
ukatutajia na Suratul Hashr. Na
walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
walau kana bihim khasasa. Naam,
Na wale ambao walichukulia Madina kuwa ndio nyumba yao wakikusudiwa maansar, na wao waliamini kabla hata ya hao muhajirina kuhamia kwenda Madina.
naam,
Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, walikuwa wakiwapenda wale waliohamia kwenda katika Madina. Lakini je, walihamia tu hivi hivi? La, waliohamia kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, walihamia kwa lengo la iman, kwa mabda ya iman.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo walihamia kuja katika mji wa Madina kwa lengo la iman. Kwa hivyo maansari waliopokea kwa vile wao wana iman na ndugu zao waliokuja walikuja na iman.
Naam,
Sasa yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu.
mima utu. Naam,
Hapa sasa Sheikh Lakh Mundhir alisema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba akawasifia maansar kwamba wao hawapati chochote kutokana na chuki, kutokana na hasad.
naam, naam,
Zen wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hawapati katika nafsi zao chochote katika kile ambacho muhajirina wamepewa kutokana na nini?
utu. Naam, kitu
Na ghanima.
na ghanima.
Kwa hivyo wao pale walipokuja kusema tutashirikiana na muhajirin, wao maansari waliposema tutashirikiana na muhajirina katika mali zetu na katika nyumba zetu, nze wakasema na tutaacha ghanima, nze tutawaachia wao muhajirina wachukue wao ghanima.
Naam, sawa. Naam,
Wakati wanawaachia ilikuwa nafsi zao ni safi.
murtaha, mashaallah.
Naam, wayuthiruna ala anfusihim, na wanafanya kuwa wanawatanguliza wenzao juu ya nafsi zao, walau kana bihim khasasa, hata kama wao wana shida zaidi. Na hapa Lakh Yaqub,
Subhanallah.
Naam.
tuchukue mfano mzuri, tuchukue katika moja katika riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu,
Naam,
Radhiallahu anhu.
radhiallahu anhu.
kisa kizuri ambacho baadhi ya maulama wanasema ni sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu nuzuli hadhihi alaya ni sababu ya kushuka kwa aya hii.
Sababu ya kushuka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjia mtu siku moja.
Sallallahu alaihi
Baada ya kumjia akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume, mimi nimefikiwa na shida, nimefikiwa na machovu na sina chakula.
Sallallahu alaihi naam,
Ana shida na chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tabia yake anaanza yeye kufanya kheri.
sallallahu
Kwa hivyo akauliza katika nyumba zake, lakini kwa bahati mbaya hakukuwa na chochote cha kumtangulizia mgeni yule. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba waliokuwa naye pale, akauliza ni nani kati yenu kumpokea mgeni huyu?
naam, sallallahu tayib,
Abu Talha radhiyallahu anhu akasema mimi, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema mimi nitakuwa tayari kumpokea mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha akamchukua mgeni yule mpaka kuelekea nyumbani. Kuelekea nyumbani akamuuliza mkewe nyumbani, kuna kitu gani cha kuweza kumkadimishia mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Hali ilikuwa halu alfaqr, hali ilikuwa ni hali ya ufakiri.
Naam, subhanallah.
Mke akajibu akasema kwamba sina isipokuwa chakula cha watoto, hana isipokuwa chakula cha watoto.
Naam,
Abu Talha akamwambia basi sikiliza, walaze watoto leo bila ya kuwalisha, kisha zima siraj. Wajua nyumba za zamani zilikuwa nyumba ndogo, nyumba ambazo hazina masafa, kiasi cha kwamba wewe mtu wa nyumbani na hata mgeni kutakuwa na sitri ndogo, lakini mengine yatakuwa yanafika.
Naam kabisa. Ndio.
Nzen. Kwa hivyo akamwambia uzime na taa, uzime labda ni ile kandili iliyokuwepo mule ndani, nzen, izime ili huyu mgeni asihisi kama sisi leo hatuli.
naam,
Nzen. Kwa hivyo akawaambia walaze watoto mapema, kile chakula chao cha watoto wakamkadimishia nani?
Geni.
mgeni.
Wakamkadimishia mgeni.
Kwa hivyo wakamfadhilisha mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya nafsi zao, japokuwa wao wana shida pia na kile chakula.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Yani al-akhi Ali hapo, yani kuna lahdha moja hivi, yani mashhad ambayo subhanallah ni kubwa sana, mawqif kubwa, tukio kubwa kabisa katika nafsi linaingia.
Naam. Ndio.
Yani wako tayari masahaba ridwanullahi alaihim kufanya hila kwa ajili ya kutekeleza tabia hii ya ithar, kwa kutanguliza nafsi za wenzao ambao wana shida zaidi kuliko wao wenyewe, wana shida, walau kana bihim khasasa, kama
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
Sawa sawa.
walivyotangulia kusema, lakini wakaona mpaka hila inatumika kwa ajili ya kuiendea tabia hizi, tabia njema.
Naam.
Angalia jinsi gani walivyokuwa na athari imekita katika nyoyo zao na jinsi gani walivyokuwa wako tayari yani kupambana kwa ajili ya nafsi, si tu kutanguliza yale wanayotaka, bali na kupambania mpaka akipate ule mwenzao, na asijihisi udhaifu kwamba mbona amenipa mimi.
Sawa sawa. Allah. Sahihi. Kwamba amempa yeye, asihisi uzito yule mgeni kwamba amempa kile kitu japokuwa yeye ana shida nacho.
Naam kabisa. Naam.
Bilaks anakuwa anaificha hasa ile shida yake yeye.
Naam.
Allah, hii ni takmila. Na baada ya hapo, baada ya asubuhi kufika na mgeni na
Subhanallah.
Naam.
Abu Talha kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi
Sallallahu alaihi
Mtume
wasallam.
wasallam.
sallallahu alaihi wasallam akasema, ajiba Allahu li amri Abi Talha wa zawji, Allah amestaajabu kutokana na jambo la Abu Talha na mkewe.
Subhanallah.
Wakatafsiri maulama kwamba ay adhamahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hastaajabu, hasha
Naam.
Naam.
Zain, hastaajabu ni kitendo cha wanadamu kustaajabu, lakini imekusudiwa hapa kwa neno hili kumaanisha adhamahu, ay ameadhimisha, ametukuza kitendo cha Abu Talha
Naam.
Adhim.
kumfanya mgeni bila kuhisi vibaya kuwa
Naam.
Naam.
Kumuondoshea ile haraji.
ametangulizwa yeye. Na ndio hapo akasema watala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qawluhu walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman.
Sallallahu alaihi wasallam. Wadara wal iman.
Imana.
Na hapo ndipo ikashuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman.
Naam. Tawaddara wal iman.
Naam.
Naam, lakh Yaqub, kama una ziada yoyote ya sehemu ya mifano kama hii katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi uwanja
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
ni wako.
Naam, mimi nitarudi katika wale wanafunzi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatengeneza katika kipindi kile.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Nasema khairul quruni qarni, bora ya karne, bora ya zama ni zama yangu mimi.
Naam.
Ina maana taban kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya,
Sallallahu
Naam.
kuna wanafunzi watakaotakharaj katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa bora kuliko wanafunzi wa zama zozote zitakuja baada yake.
Sahihi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatengeneza masahaba wakawa ndio hawa tunasimulia leo, wanafanya matukio haya kama ulivyotangulia al-akhi Ali, kwamba wanafanya tabia mpaka Allah tabaraka taala anawatukuza, anapandisha vile vyeo vyao.
Sahihi. Naam.
Na si ajabu Allah tabaraka taala akaja kusema katika suratul Fajr mwisho kule, radhiyallahu anhum wa radu anhu,
waradu anhu.
Sawa.
kwamba Allah tabaraka taala amewaridhia na wao wamemridhia Allah tabaraka taala.
Allah.
Hawakuona uzito yale yote yaliyotokea, walikuwa katika nyoyo safi, wanajua ni Allah tabaraka taala anatujaribu, ni mapenzi ya Allah tabaraka taala kwetu sisi.
Naam.
Ndio.
Ala kulli hali, tukirudi katika kuzungumzia moja katika mashhad au moja katika matukio ambayo yalikuwa yanabeba matukio kama haya, yani sifa nzito kabisa kama hizi, sifa hii ya ithar
Naam.
Naam.
katika vita vya Yarmouk, vita ambavyo vilipiganwa kati ya Waislamu na makafiri katika vita vilivyotokea.
Naam.
Anasimulia baadhi ya ulama, baadhi ya maulama wanataja kisa hii kama Ibn Kathir, al-Imam al-Ghazali wanataja kisa hii kwamba Hudhaifatul Adawi alipata maji katika vita hivi vya Yarmouk.
Naam.
Baada ya vita kuisha pale kuna majeraha, Waislamu wengine wako chini wamelala kwa majeraha, wengine wana kiu kikali. Akasema maji haya niliyopata nitamtafuta ibn ammi, mtoto wa ammi yangu kwanza, na binamu yangu, alafu
Ibn binamu yake. Naam.
Naam.
naam, kwa hiyo nitampatia maji haya, wal aqrabuna aula bil ma'ruf.
Naam.
Naam,
Naam.
Naam.
kwa sababu Waislamu wapo wengi pale, kwanza nitaanza naye kwanza, nitamtafuta, nikimpata nitamnywesha maji haya na nitampangusa uso wake ili ajihisi nashati, atoe kiu na nashati kidogo ipatikane, ijapokuwa hatakuwa na uwezo kutokana na majeraha aliyokuwa nayo.
Naam. Naam.
Allah.
Naam, Allah tabaraka taala kwa nia yake njema akamwafikisha hatimaye katika kundi kubwa lile la masahaba waliokuwa chini pale, yani baada ya vita vile waliokuwa majeraha,
Waislamu. Naam.
Ndio.
basi akaweza kumpata ibnu ammi yake,
Ndio.
Sawa sawa.
akamuuliza, je, nikunyweshe maji? Akamwashiria, hata kuongea alikuwa hawezi kutokana na majeraha mazito
Subhanallah.
Subhanallah. Subhanallah.
ya vita. Akasema naam, lakini kabla hajaanza kumnywesha maji akasikia mtu huko anaugulia maumivu, akasema maumivu yale ya vita
Ndio.
Subhanallah.
na maumivu ambayo kwamba na yeye anahisi ana kiu kikali, anahitaji yale maji.
Kuliko yeye. Ndio.
Yule Ibnu Ammi Hudhaifa anasimulia kisa hii, anasema Ibnu Ammi yake akamwambia niache mimi kwanza, akamwashiria nenda kwa huyo kwanza. Maana yake kuzungumza alikuwa hawezi, akamwashiria nenda kwa huyo kwanza, ijapokuwa mimi yeye mwenyewe alikuwa na kiu, yule alikuwa na kiu kikali yule mtoto wa ammi yake au binamu yake tunasema.
Naam. Ndio.
Basi Ibn al-Hudhaifa akaelekea kwa mtu wa pili yule aliyesikia akitoa sauti ile ya maumivu na nini, na alikuwa ni Hisham ibn al-As,
Mtu wa pili huyo.
Subhanallah, pili.
mtu wa pili.
Sawa sawa.
Alipofika kwa Hisham ibn al-As, alkadhalika anataka kumfanyia khidma ile ya kumnywesha maji.
Naam.
Ndio.
Isam naye nani, Hisham ibn al-As naye anasikia mtu wa tatu huko, yani ni watatu sasa atakuwa huyo,
Heshima. Ndio.
Naam.
anasikia mtu mwingine naye anatoa sauti ile ya maumivu, yani maumivu na sauti ambayo anahitaji naye
Subhanallah. Kuona kiu
Alikuwa na
kiu, ana kiu, anahitaji maji.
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 Sawa sawa.
Naam.
Hisham hakutaka yale maji achukue yeye, ijapokuwa alikuwa katika hali ya kiu kikali.
Subhanallah. Ndio, ndio.
Akamwashiria aende kwa mwenzie, yuko
Mtu wa tatu.
Mwenzake.
tayari. Na hapa kuna mafunzo katika sehemu zote tatu hizi,
Sehemu tatu.
Ndio.
mafunzo yale tunazungumzia ya ithar yanapatikana hapa.
Ndio, ndio.
Naam.
Ndio.
Hudhaifa al-Adawi akatoka akaenda kwa watatu baada ya kupewa ruhusa hapa na Hisham.
Ndio.
Kufika kwa watatu, fa idha huwa qad mata,
Naam.
Subhanallah.
Subhanallah.
Watatu huyo.
kutokana na kiu kikali. Naam,
Mtu wa tatu, naam.
Yule watatu ameanza kufariki.
ile distance ya kutoka kwake pale, kutoka kwa Hisham kumfikia yule watatu, basi yule watatu alikuwa tayari kashakata, yani kashafariki.
Subhanallah. Kishafariki.
Subhanallah.
Subhanallah.
Naam, akaona basi tena, maana yake ile lengo litakuwa alipo tena, nirudi kwa huyu Hishamu.
Stushhid. Ndio.
Kurudi kwa Hishamu, Hudhaifa al-Adawi anarudi kwa Hishamu, sasa mpe maji, naye anamkuta kad mata, naye amekufa kutokana na kiu
Ndio. Subhanallah.
Subhanallah.
kikali.
Kutokana na kiu kikali.
Subhanallah.
Basi nirudi kwa Ibn Ammi yangu wa mwanzo.
Ndio.
Anarudi tena kwa Ibn Ammi, anamkuta naye kad mata, naye amekufa.
Subhanallah.
Kwa watu watatu wamekufa kutokana na fadhila ya hii tabia
Subhanallah.
Ndio.
njema tunaita al-ithar. Kila mmoja alimfadhilisha mwenzake, japokuwa yeye walau kana bihim khasasa, hata kama wao, huyu alikuwa, kila mmoja katika wao alikuwa na kiu kikali, anahitajia maji, lakini akaona bora nimpe mwenzangu, nimkarimishe mwenzangu, mimi naweza nikavumilia, pengine yeye ana haja zaidi yangu mimi.
Subhanallah. Subhanallah.
Ndio akili au ndio mawazo ambayo yaliyopita kwa masahaba hawa, wametakharaji katika madrasa kubwa, madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Yani japo hapa tukiona kwamba hesabu ya ithari ile
Sallallahu alaihi wasallam. Isa
Na
ilikuwa ni hesabu juu ya nafsi, maana yake ni kubakisha nafsi au kuondoka kwake, kwa
juu ya nafsi au
kuondoka.
sababu wote yani mpaka kufikia mtu unafanya anin, unatoa sauti ya kuwa na kiu tayari ni mablagh kubwa katika jahd, katika machovu
Naam. Hali ni mbaya.
si hali ya kawaida.
na katika kutokana na vita na ukali wa vita, lakini akafadhilisha mwenzake kuliko yeye, hata
Naam.
Na
kama nafsi yake itakuwa ameitolea kwa njia ya kutekeleza tabia njema hii ya ithar.
fi sabilillah. Sasa tusemeje kama kule mwanzo Allah tabaraka taala alisema adhama, aliwatukuza wale Abu Talha na familia yake kwa ujumla, mkewe, kutokana na
Isar.
Naam.
ile tukio. Vipi hawa thamani yao itakuwa mbele ya Allah tabaraka taala, waliokufa kwa ajili ya kuithibitisha tabia hii, kuwafadhilisha wenzao juu ya nafsi zao, wakaziacha nafsi zao.
Naam.
Ni jambo kubwa sana tunajifunza katika hii.
Naam.
Na si tunajua mazingira ya nchi za Kiarabu
Ndio, ndio.
Naam.
siku hizi kuna maendeleo kidogo, kuna takhfifu, lakini zamani ilikuwa
Ndio.
Mukayaf, naam.
Hali ya hewa ni mbaya zaidi
Ni mbaya zaidi.
si mchezo.
na ilikuwa
Subhanallah.
Kwa harul haji, yani joto lile
haiwezeki.
Jo,
inakuwa si mchezo.
Naam.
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 Kwa hiyo ndio maana lililokausha, lakini maadhalika, pamoja na hivyo, naam,
Naam. Amempendelea mwenzake katika kumpa ile.
Naam.
Subhanallah.
ni kitu kikubwa
Tukiangalia hii ni mifano kadhaa, ni mifano baadhi ya mifano tu mizuri kuhusiana na ithar.
sana.
Naam.
Hapo tupo tu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
ma balu baadaha biqarn wa biqarn, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema
sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
karne bora ni karne yake na karne inayofuata na karne inayofuata.
wasallam.
Sasa tukija tufungue bab ya kuangalia mifano ya ithar, mifano mizuri ya ithar katika karne hizi, basi itakuwa ni mifano mingi.
Naam. Naam. Mengi sana.
Insha Allah bado kuna nafasi tena ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na mada hii hii ya ithar,
Mlango utakuwa mpana.
Naam.
tukiendelea kuleta mifano mingine mizuri yenye kufanya jamii ichukulie mfano huu au mifano hii na iweke katika maisha yake ya kawaida.
Naam, naam,
Hili ndio lengo la sisi kuzungumza na kuwakumbusha watu kuhusiana na hili hapa, tuweze kuwa kuwadhif mashahidi kama hizi zilizotokea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
kuzileta katika waqi yetu. Sasa hivi Tumpate mtoto ammi yake Hudhaifa na tumpate Hisham katika maisha yetu haya. Tumpate Abu Talha ambaye amefadhilisha kuwaeka njaa watoto wake na familia yake ili kuweza kumtanguliza mgeni wake, mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
amemchukua katika nyumba yake. Hii ni baadhi ya mifano, na insha Allah tutaendelea na mifano mingine katika kipindi chetu cha pili, tukija kuwa na mwendelezo wa tabia hii njema, tabia ya ithar. Ni vitu gani ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuwa na ithar katika maisha yako, na ni faida gani za ithar kwako wewe binafsi na katika jamii na katika umma mzima. Tuombe Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri katika haya tuliyosema,
Amin.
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 atufanye kuwa ni watu wenye kusikiliza na wenye kufuata maneno bora. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie amali zetu,
Amin.
Amin.
atupe umri mrefu wenye kheri na sisi tuweze kumaliza Ramadhani na kuweza kupata Ramadhani zijazo kuwa ni sehemu ya kuzidisha mema yetu, kuzidisha kheri kwetu sisi katika maisha yetu, na tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.